Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2024 na kichwa kinachosema Le Psaume.
Zaburi.
Karibuni kwenye somo la sita na kichwa kinachosema Je me lèverai.
Ewe skuli ya
Nitasimama.
Notre verset est à mémoriser, Psaume 12, 5.
Sabato, upazuri sana, moyo wangu wanivuta, nije kwako
À cause de l'oppression des affligés, à cause du gémissement des pauvres, maintenant je me lèverai, dit l'Éternel, je mettrai en sûreté celui contre qui souffre.
Zaburi 12 shairi la 5.
leo.
Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako
Nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Sasa swali, comment, changamoto, tunaweza kufanyaje?
Swali, comment, changamoto yote usikose kutuandikia hapa kwenye comment ama kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp.
leo. Moyo wangu mpotovu, hapa nina raha,
Usikose kusubscribe, kulike na kulikia kwenye cloche de notification na kuwasambazia watu wengine. Karibuni kwenye somo la leo.
Ndugu Petro, tunakusalimu na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia.
ndipo nimwonapo Yesu, nije kwako leo.
Hatutakosa kuwashukuru wale wote ambao wanatufuata, wanabarikiwa, wamekuwa karibu na Yesu Kristo kupitia mafundisho haya na kuwasambazia wengine na wamesubscribe tayari. Hatukosi
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
kuwashukuru. Ndugu Pastor Gloire Kangisi toka DRC Vitshumbi, ndugu Sylvain toka Kolwezi DRC, Jubal Baluku toka Kinshasa na Saraka Tuve toka DRC na wale wengine wote ambao wako wanasikiliza mahubiri haya, wanachangia sana, wanajibu, wanatoa majibu, wanatoa maswali kwenye YouTube na kwenye page Facebook na tuandikia inbox kwenye WhatsApp.
Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo.
Wale wote tunasema Mungu awabariki. Hivi kwenye juma hii tena tuchangie pamoja ili kwamba tupate kubarikiwa na kuhimizana. Karibuni kwenye somo la sita na somo nzuri linalosema nitasimama. Somo linasema nitasimama.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Masomo ya juma hii ni kwenye Zaburi ya 18:3-18, Zaburi ya 41:1-3, Kumbukumbu la Torati 15:7-11, Zaburi 82, Zaburi 96:6-10, Zaburi ya 99:1-4 na Warumi 8:34. Kabla tutoe utangulizi wa somo hili la sita, tukaribishe sote Roho Mtakatifu mahali tulipo ili kwamba tubarikiwe na somo hili. Karibuni rafiki, na kukaribisha kwenye somo la sita kwenye utangulizi na kichwa kinachosema nitasimama. Ni maneno ya ujasiri, maneno ya nguvu ya kutolea matumaini Mungu anaposema nitasimama. Atasimama kwa sababu gani? Kwa sababu tumeteseka kwa muda mrefu. Ni lazima aje apambane kwa niaba yetu. Fungu letu la kukariri leo nalisoma, lakini kwa juma hii mimi na wewe tujikaze tuwe tumelikariri na liwe limetubariki. Inapatikana kwenye Zaburi ya 12:5 inayosema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Hili ndilo neno la Mungu. Mungu anasema kwa ajili ya yale atashimama, kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya wale ambao wameonewa. Mungu, ni muda wa Mungu kushimama. Nataka neno hili kubariki. Elewa, ambia nafsi yako ni muda wa Mungu kushimama. Umeonewa kwa muda wa kutosha, ni muda wa Mungu kushimama kwa ajili ya kupigania. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, utaelewa na kugundua pamoja nami ya kwamba kipindi chetu ambacho tunakiishi siku hizi kimejaa na uovu, kimejaa na dhuluma, kimejaa na ukandamizaji. Lakini sio tu ni sisi ndio tunaishi uovu, muda wa uovu, wa dhuluma, wa kugandamizwa. Hata watunga zaburi wakati wao vipindi hivyo vilikuwepo, maovu yalikuwa mengi, kugandamizwa yalikuwa mengi, na sasa ilibidi Mungu atamke maneno fulani kwa ajili ya yale yote. Ndiyo, Bwana ni mvumilivu na huzuia ghadhabu yake katika ustahimilivu wake mkuu. Hataki mtu yeyote apotee, kulingana na Petro ya pili 3:9-15. Na ingawa wakati ufaao wa Mungu wa kuingilia kati kwake, mara nyingi anapofanya kazi, anapopigana kwa niaba yake, inakuwa ni kinyume na mtazamo wetu. Mara nyingi tunadhani tunataka Mungu atumike kwa aina hii, lakini anaweza kutumika hata kinyume na jinsi tulikuwa tunakusudia, lakini atakuwa tu ametumika. Kwa hivi kwenye juma hii tutabarikiwa na masomo yatakayotupatia nguvu, kwa sababu karibuni hukumu yake inakuja kwa ajili ya kuharibu waovu na kwa ajili ya kupatia zawadi wale ambao watakuwa ni wacha Mungu. Nakaribisha kwenye somo ya kwanza, siku ya kwanza inayosema shujaa mkuu. Njoo mgundue siku ya kesho shujaa mkuu. Siku ya pili itakuwa haki kwa wakandamizwao. Umekandamizwa kwa muda mrefu, Yesu anataka upate haki, usikosewe somo hili. Siku ya tatu, mpaka lini mtahukumu isivyo haki? Mpaka lini mtahukumu isivyo haki? Usikosewe somo hili. Siku ya nne itakuwa mimina hasira yako, e Bwana, mimina hasira yako kwa ajili ya wale waovu. Okay? Somo hili litakujenga, litakupatia tena tumaini kubwa. Siku ya tano itakuwa ni hukumu ya Bwana na patakatifu. Utakuwa wapi siku ya hukumu? Usikosewe somo hili. Na siku ya sita itakuwa ni kujifunza zaidi. Hivi ndugu mpendwa, usikosewe hata somo moja, tutabarikiwa pamoja. Subscribe, like na kushare kwa watu wengine. Tunakutukuza Yesu Kristo kwa sababu tena umejipanga sawasawa, umeshimama kwa ajili ya kupigana kwa niaba yangu na kwa niaba ya huyu msikilizaji. Tupatie neema ya kubarikiwa kwenye masomo haya na tubariki wengine katika jina la Yesu Kristo.
Nije kwako.
Amina.